Hivi timu yetu ya R1 iliundwa lini na historia yake kubwa ni historia gani? Tunapenda tujue.
Timu ya R1 iliundwa 1960.
Hello, mambo vipi? Mtu wako wa maana hapa, sio namba tena, Shimba pori kwenye mchango wa WA TV. Na kwenye exclusive interview ya leo nimemtembelea kocha wa R1, timu ambayo siku hizi inafanya vizuri sana, na kuna machache tunapenda, ni lazima utaelewa kila ambacho tunaenda kuongea sasa hivi. Mambo?
Safi, habari.
Kwema, lakini vipi hali?
Salama kidogo, sisi wazima kidogo.
Poa kocha, tunaona mbele hapa kuna mtanange, kuna mechi kubwa, sijui umejiandaaje na wachezaji wako?
Kwa kweli bwana mtangazaji, kufuatana na mechi ambayo tunaicheza fainali, tumejiandaa tu vizuri na tunajua Mungu atatufanyia mazuri tu, lakini hatutadharau timu ya Kajonde OE. Ni timu kama vile timu zingine tu, yote Mungu ndio mwenyewe anayajua, na sisi kushinda na uhakika Mungu yupo, tutashinda tu.
Kocha kama kocha, sijui umewaahidi nini mashabiki wako?
Mimi nimewaahidi washabiki wangu watulie, watulize moyo wao, lazima kitaeleweka tu, hiyo ni lazima. Sina woga na wachezaji wangu wala sina woga na timu yangu. Ndio.
Kwa sasa hivi sijui kama una miaka mingapi ya ukocha. Ukocha kama kocha, na tunakujua na tunakufahamu na tunajua vitu vyako, hatujui kama una miaka mingapi kwenye experience ya ukocha.
Mimi kwenye timu yangu kwa swala la ukocha sikosi na miaka kama ni 10 hivi nayo. Na kila mchezaji najua uchezaji wake na najua umahiri wake, na ndio nakwambia mimi sina woga. Ndio.
Kocha kama kocha, najua hivi sijui kama una miaka mingapi ukiwa unatumikia timu ya R1 na ushe kuichukulia kombe ngapi?
Na kwa kweli haikosi miaka 25 hivi kama tangia sisi kutoka Kongo hadi hivi sasa tuko hapa Nyarugusu, tuko kwenye timu ya RN. Najua nimeshawachukulia kombe ni tatu. Moja ya kwanza tukingali na wakati tumecheza kina Shevara tuchukua kombe, tumecheza kina Soda tumechukua kombe la kwanza. La pili tumechukua la mabingwa. La tatu ndio ile tumechukua la Kasaku TV la kila kwanza. Tumechukua sisi. Tunatarajia kuchukua nyingine nikiwa na wa vijana. Ndio.
Kombe la pili ulichukua ilikuwa ni mwaka gani?
Najua 2000 sijui kama na 17 naona hivi kama sikupotewa hapo.
Hivi timu yetu ya R1 iliundwa lini na historia yake kubwa ni historia gani? Tunapenda tujue.
Timu ya R1 iliundwa 1960, 96, 97 ndio iliundwa.
Hivyo ulikuwepo?
Mimi nilikuwa niko hapa Nyarugusu.
Ulikuwa kama mchezaji au ulikuwa kazi ya coaches?
Hapana, nilikuwa bado nikingali mchezaji. Ndio. Na tulifanya mazuri tu mpaka timu kusimama. Wenzangu tulikuwa nao wakawa wameondoka wamekwenda Kongo, wengine wakawa wameenda Marekani, nikabaki kama hivi kinara. Na kweli nilikusanyisha vijana mpaka timu ya R1 kuendelea mpaka hivi hivi nilivyo hapa na niko na wao. Ndio.
Hivi kwenye mechi, kwenye huu msimu hapa kuna mechi gani ambayo ilikupatia nani utata na kuwa na uoga kuwa utabaki? Sijui kama unaweza kutuambia.
Mechi ambayo ilitaka kunipa mimi uoga kidogo ilikuwa hii ya mauzo. Lakini nilikuwa na uhakika muda wote tu tukishinda kwa dakika 90 tunaenda kwenye pena tutapita. Hata tumecheza hii jana jana hapa. Ilikuwa ni mechi, siwezi kudharau. Ni mechi tu sababu unajua mpira wa ushindani ulikuwa na matatizo yake. Lazima mmoja awe na dugudugu rohoni, nitapita ama sitapita, lakini Mwenyezi Mungu huwa anaamulia watu dakika zile ambazo amezipangilia yeye. Ndio.
Kwa sasa hivi kocha, tukiangalia timu yetu R1 huwa hatupigi dakika 90, tunapiga kwenye penalty. Kwa nini?
Unajua mchezo ndio nikwambia kama kila yote Mwenyezi Mungu ndio anapangia. Unaweza ukapanga sasa, mimi dakika 90 nitafanya hichi. Mungu bado hajapenda, inakufisha mpaka kwenye pena. Na ndio sisi. Yaani wachezaji wanacheza kweli, lakini wajitahidi namna ya kufungua milango lakini inashindana. Ndio tunafika kwa mapena tunakuwa tunapata ushindi. Hata mapena ni ushindi. Ndio.
Hivi R1 tuna wachezaji wangapi kutoka nje ya nini ya kambi au nje ya Tanzania?
Ni wane.
Wane. Kwa ulisajili sana kuona ambao wapo hapa mfumo wao upo vibaya au?
Hapana, nilitaka mimi sikujalia kusema kwa wenda hapa hawako na mfumo mzuri, hapana, ni kuongeza nguvu. Sababu atakuwa na wale wale kila siku wale, hapana. Tubadilishe kwanza mawazo kwa watu wengine. Ndio ilikuwa hivyo.
Mwaka jana R1 alishia kwenye hatua gani kwenye ligi ambayo ilipita?
Najua ilikuwa kwenye 8 bora naona.
8 bora ndo ukaona ujikosoe usajili, maana uwe nguvu kwa sababu mpaka uchukue nini ubingwa.
Ndio. Hiyo ni kweli. Sababu penye mtu anafikia ukomo ndio kwa mtu anaanzia pale. Na ndio sisi tulianzia hapo hapo. Na kuchukua nyingine fikira sema pana, tubadilishe kwanza wachezaji, tuwape nguvu nyingine. Wasio kwenda atakuwa ameshazoeleka na kuchoka ndani. Na ndio tunaenda kuchukua wachezaji wanne kutoka mmoja wawili, watatu kutoka Kongo, wengine kutoka Burundi. Ndio.
Tukizungumzia magolikipa wetu tunamwona tu mmoja ndo anacheza sana mechi, mwingine hatujui, hujamwamini au?
Nafikiria mimi sisemi kama simwamini golikipa, hao watatu tunao wote nawaamini. Lakini kila mtu na ubora wake. Sababu ule Asumani ana ubora wake na nyinyi mnauona, sio kama hawa watu nao wengine wawili bado hawajawa na ule ubora wa zaidi sana. Na ndio maana tunaona kama vile tunamweka Asumani kule na mechi zenyewe anapasha yeye adake kwa sababu ya kutusaidia kwa njia za mapena na vinginevyo. Ndio.
Tukiongelea namba moja, bila Asumani R1 haiwezi katoka kabisa.
Asumani, bila Asumani R1 itakwenda, sababu wale wengine wawili kwa pale wana kazi nao watafanya mazuri kama anafanya yeye, lakini bado akingali kinara.
Vipi kuhusu mchezaji wako huyo hapa nani Senda? Ni kama tumeona kiwango kimeshuka sana, ni mfumo wa coaches au ni nini?
Kwa kweli kwa kusema eti Senda ameshuka thamani ya uchezaji ni yeye mwenyewe tu. Sababu unajua vijana siku hizi wanakuwa wanapiga boke sana, mazoezi si zaidi sana. Yeye kajengea sana sana kunywa pombe. Na kitu kinamshusha nini thamani. Wakati tumecheza sisi kutoka kwa wachezaji wazuri, hatukuwa na kunywa hivi vyote, tulizingatia mambo ya mazoezi zaidi sana. Sasa wao wachezaji wetu wako na zidi sana, hao wachezaji wako kwetu kambi hawapendi mazoezi zaidi sana, wanapenda kunywa pombe, ndio kinawashusha ile hadhi ya uchezaji. Ndio hilo.
Kwa hiyo unaweza ukashauria nini wachezaji ambao wanaokunywa pombe, kutumia sigara, yani kutokujielewa, ni vitu ambavyo wanavifanya vieleweki?
Mimi ushauri wangu kwa vijana wetu ambao wako kambini, wapende mpira sana. Uona example kwanza, Kibu leo tuko yuko wapi? Tumecheza naye, wamecheza na wenyewe hapa, ametoka ameenda kucheza Dar es Salaam. Leo yuko Marekani. Anatafuta nafasi ya kucheza Marekani. Sababu ni alijiwekea akili yake kumpira, na ndio maana sababu ya yeye kuendelea na mambo yake ya mpira. Kisa sasa uma hawaweki hilo. Akishaona anacheza mechi mbili sasa amevuma, anaona kama vile amekuwa star mkubwa sana. Sasa mazoezi hafati, anaacha hivyo hivyo, na ndio kisi mpira ndio unampotea. Lakini sisi tuliweka akili kwenye mpira. Unajua kila kitu na wakati kweli, kinapita ingali wakati wao wenyewe. Lazima wenyewe kwanza wenyewe wafanye kama hizi tulivyofanya sisi. Waweke akili kwa mpira, watapata faida ya mpira. Ndio.
Hivi kwa sasa hivi tuna makocha ngapi kule kwenye R1?
Sisi kule kuna makocha ni watatu. Wana kutumika kazi na wanasimamia ni Kadafi pamoja na Matampi. Mimi nakuwa kama vile msaidizi wao, kama vile mshauri wao sasa. Ndio.
Kwa mimi najua Matampi ni legend ambaye alifanya vizuri sana pale R1, na tulikuwa tunafikiria labda yeye ndio kocha namba moja wa kusimamia mechi, lakini kila siku tunamuona yupo chini, hatujui kuna nini ambacho kinachoendelea. Hebu tuweke wazi kocha.
Sawa, naona kwetu hakuna tatizo, sisi makocha tunaelewana na tunapeleka mfumo wetu vizuri, kwa sisi kupana nafasi ya kutumika kazi ya ukocha. Nafikiria kama vile nilivyokuambia, mimi ni mshauri wao wawili na Kadafi ndio wanakuwa bwana, hapana, mimi naona kama vile nitaendesha hii mechi. Hapana, uendesha tu, wanakuwa na makubaliano ya wao wawili. Sasa ndio ilivyo hivyo.
Lakini kwenye ligi ambayo ana base sana ni nani? Ni Kadafi, sio nani, sio Matampi. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu Kadafi ndio mwenyewe yuko juu ya Matampi, na ndio maana ana base zaidi sana. Huenda yeye Kadafi ampe nafasi, hapana, pita kwanza na wewe uendeshe kwanza hapa. Mimi pale hapana, sababu nimeshachukua wazifa kwa hapa, wenyewe wasimame, siwezi tena kuwagombeza, hapana. Ndio ilivyo.
Kwa sasa hivi kwenye mechi yetu ya kesho, sijui kama kuna namba ngapi ambayo unaona kutakuwa changamoto sana kwa wachezaji wako.
Naona wachezaji wako imara wote.
Sibagui hata mmoja kusema huyu hivyo, wote tutakamweka tunaona iko imara.
Kwa unasema tutarajie kupata ushindi siku ya kesho watu au tuseme mashabiki wa R1. Sasa hivi R1 kama R1 ina ubingwa, yani tuseme ina kombe ngapi tangu ianze mwanzo mpaka sasa hivi?
Okay, R1 ina ubingwa wa vikombe vitatu
tu.
Ndio.
Tangu mlipoanza kucheza mpaka mnakuwa makocha ni hivyo vitatu tu.
Ndio. Kwa sababu finali ya kwanza tumecheza na Bilombe wakatuchukua kombe. Tukaingia finali ya sisi na FD. Baada ya kina Chevale kwenda tukabakia mimi. Ile tulikosa kuchukua ilikuwa sisi na kina Chevale pamoja. Sasa tulichukua na kina Suda ya kwanza. Tulikutana na AFD tukachukua kombe jezi mbili.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 1000, nikutewa mpaka niangalie kwanza maktaba kwangu. Na tukachukua ya ubingwa na kina Daniel, ingine hii tumechukua na kina Sadiki. Ndio ilivyo hivyo.
Kwa hiyo tukipenda kuzungumzia mpira wa kambini, unaonaje uongozi wa Kinwa kwenye huu mfumo wake? Vipi, uko vizuri au kuna nafasi anakosea sana?
Kweli mfumo huu wa Kinwa na uongozi wa Kinwa, Kinwa alianza vizuri tu. Tena vizuri tu, akaonyesha watu kisha anapasha kuwa shirikisho na michezo kambini, lakini huku mwisho mwisho anakwenda anaharibu, na ndio kimemkosa yeye hadhi na heshima, sababu watu waliwaweka wao ndio wamemsababisha kule kumletea matatizo. Kutokujali sasa mambo ya mpira, wamejali pesa, na ndio imeleta matatizo, kwa sababu hakufanya control kwa watu wake. Kwanza marefa, kwanza watu wake wale wengine wa kamishna na wengine na wengine, hawa watu ndio wamemvuruga Kinwa. Lakini Kinwa angekuwa kama agisi alivyoanza na mawazo yake, tulikuwa tuko vizuri mpaka hivi. Na watu wangeleta kelele.
Kwa hiyo unamshauri nini Kinwa kwa sasa hivi?
Mimi kwangu ushauri wangu nilikuwa nimeona ajaribu kurekebika. Aliongoza vizuri kwa siku zake, kumchukulia mabaya zaidi sana. Kwani na mabaya yake aliyatenda, lakini kuna mazuri yenyewe ameyatenda yeye. Mtu anapaswa kusifiwa na yeye kwa mazuri yake aliyatenda.
Kitu cha msingi ni Kinwa aache maisha ya rushwa.
Ndio. Sababu rushwa inapita katika vile vyumba vyake na ndio inamsababisha yeye kuingia matatizo na kukosa thamani mbele ya wana michezo. Ndivyo.
Hello, mtu wako wa maana, ule ule mjengo wa W.A TV alikuwa ni Shimba ya Pori kwenye ule mjengo behind the camera na mtu mbadi, hata muwe mia lazima mtamuogopa, dekini mpoteza ahadi. Chao.